Muda wenu mwingi hapa kuwaelezea sifa na ubora wa kituo cha Moro Kids. Tuko hapa kuwaeleza kwa nini Moro Kids yuko hapa na Young Africans siku ya leo. Hivi karibuni nafikiri hafla ambayo iliandaliwa na wenzetu wa Moro Kids kule Morogoro, walienda kutangaza pale rasmi kwamba klabu ya Young Africans imeingia makubaliano ya kushirikiana na kituo cha Moro Kids. Ni makubaliano ya aina gani ambayo tumeingia pale, na sisi kama klabu ya Young Africans ni kitu gani tumekitarget kwenye makubaliano haya? Yako mambo makubwa matatu ambayo kama uongozi wa Young Africans tumeona ni muhimu sana kwetu sisi kwa wakati huu kushirikiana na kituo cha Moro Kids kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Namba moja, kituo chetu cha Moro Kids ni kituo ambacho kinafanya kazi na jamii kwa karibu. Taasisi ya Young Africans ilivyo sasa hivi na jamii ya chini huku, ni ngumu kwa mtu wa kawaida wa chini huku kutimiza ndoto zake, lakini Moro Kids wapo hapa chini kabisa kwenye mizizi, wapo nao hawa wachezaji. Kwa sisi Young Africans kusaini makubaliano haya au kuingia mahusiano haya na Moro Kids, maana yake pia tumeitoa klabu yetu kuileta chini kabisa kwa jamii, kuileta klabu yetu karibu zaidi na huku ambako ndoto za vijana wengi ambao wanataka kucheza football zinaanzia. Namba mbili, ni safari ndefu sana wa kijana wa Kitanzania ambaye anaanza kucheza mpira sasa hivi kufika kwenye top level ya football. Ukiwa unafuatilia vizuri mpira wetu, kijana anaitwa kijana kwenye level ya senior anakuja na miaka 27, 28 ndio anafika kwenye timu kubwa. Maana yake safari ndefu kwelikweli kutokea chini kuja kufika timu kubwa. Sasa kwa maendeleo ya mpira wa miguu tunahitaji product hapa hapa chini ambayo iko vizuri, ikishatengenezwa ije itumike. Ikitumika maana yake inapata platform ya kuonekana. Ikishaonekana tunafanya biashara. Hii player anakuwa na kituo pia kinaendelea. Kwa hiyo namba mbili, tumeleta pia ukaribu, tumeifupisha safari ya kijana wa Kitanzania ambaye ndoto zake ni kucheza klabu kubwa. Safari hii akienda Moro Kids anajua Young Africans wapo hapa, na akiwepo hapa, maana yake kwa uwepo wa Yanga kituo hichi kitakuwa na training facility nzuri, toa elimu na tutaongeza pia uwezo, capacity ya watu wanaofundisha pale. Maana yake safari ya huyu mchezaji kukamilika kuja kwenye professional level kuliko kuwa fupi. Sasa unapata mchezaji miaka 18, 16, 17 hapa ameshaandaliwa vizuri kwenye kituo, alafu Young Africans tunakuja tunamtumia huku nje. Kwa hiyo tayari tumefupisha safari ya kijana wa Kitanzania ambaye angetamani kucheza timu kubwa, lakini ilikuwa akitazama hili jambo karibu hawezi kuliona. Leo hii Young Africans ipo karibu na Moro Kids, utakuwa kwenye kituo hichi na safari yako itakuja kwenye level kubwa ya mpira kwenye umri sahihi. Namba tatu ni kuchangia pia maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Process yote hiyo ya kuandaa wachezaji kuja kuwatumia kwenye professional level huku, kuwatafutia masoko waende mbele zaidi, yote hiyo kiini chake ni kusaidia pia maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Tukao tumesaidia kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia tumesaidia mpira wa nchi yetu kuanza kutoa wachezaji ambao wamepigwa vizuri kutoka chini na wamecheza kwenye level kubwa ya mpira kwenye umri sahihi. Bila shaka yote hawa wachezaji watakuja kuwa na faida kubwa na nchi yetu kwenye miaka inayofuatia inshallah. Kwa hiyo leo hii uongozi wa Young Africans ukiwakilishwa na mtendaji wetu mkuu Mr. Andre Mtine utakwenda kusaini rasmi sasa makubaliano yetu haya na kituo cha Moro Kids. Na tukisaini leo hii, mtendaji mkuu hapa Andre Mtine atawaelezea kimsingi. Baada ya hapo, kiongozi pia kutoka Moro Kids na yeye atatueleza wamelipokeaje hili na wamejiandaje kwenda kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania kuanzia kwenye level ya vijana. Kwa kuanzia, tumeona tuanze zoezi la kusaini kabisa haya makubaliano kabla hatujamsikia mtendaji mkuu wa Young Africans akizungumza. Sio kuongoza kwenye zoezi la kusaini. Kisha nyuma kidogo.
Leo ndio rasmi tunasaini makubaliano ya kushirikiana na kituo cha Moro Kids. Kituo kweli hichi genge. Genge, unajua idadi ya wachezaji ambao wametoka Moro Kids?
Najua kina Manula, Shomari.
Ya nini mwanzie huko shehe?
Si miongoni mwa vijana ambao wametoka huko.